Tuangalie taarifa nyingine. Kwa mujibu wa katiba ya Marekani, kila mtu ana haki ya kuabudu dini yake, hata wafungwa wakiwa magerezani. Nafasi ya mikusanyiko ya kidini zinatolewa katika magereza ya Marekani. Gereza moja katika kaunti ya Arlington, jimboni Virginia, linafanya kazi na shirika la Islamic Circle of North America kuwapatia wafungwa Waislamu njia za kukusanyika kwa sala ya Ijumaa na shughuli zingine za kidini. Mwandishi wa VOA Nilofa Mughal alitembelea gereza hilo na hapa ripoti yake inasomwa na Aida Isa.
Hili ni gereza la Arlington County jimboni Virginia, ambapo Said na wafungwa wengine wamekusanyika kwa ajili ya sala ya Ijumaa.
There's not too many programs that we actually have here.
Hatuna programu nyingi hapa, kwa hiyo inapofika Ijumaa kwenye sala inafanya wiki kuwa rahisi na nzuri.
So coming on Friday so I can do my prayer, it makes the weeks easier and better.
Said ni mmoja kati ya wafungwa 33 waliojumuika katika sala. Maafisa wa gereza wanasema wafungwa wengi katika gereza hili wapo hapa kwa sababu ya uhalifu wa vitu vidogo vidogo.
Just helping me get on the better path of life and finding,
Inanisaidia mimi kupita katika njia bora na kujua imani yangu.
my faith.
Meneja wa programu hii Christine Kane anasema gereza hili lilihitaji mwalimu wa dini wa Kiislamu kuongoza ibada, kwa hivyo akawasiliana na vituo na mashirika ya dini ya Kiislamu.
I reached out to a mosque in the area, Baitul Mukarram.
Niliwasiliana na afisa wa msikiti uliopo eneo hili, Baitul Mukarram, na nikawaunganisha Mr. Ahmed ambaye kuanzia hapo amekuwa akinipatia wafanyakazi wa kujitolea kuja hapa kutoa elimu ya dini na vitabu kwa ajili ya wafungwa Waislamu.
Kutokana na hayo, shirika la Islamic Circle of North America likaanzisha mradi wa kuwasaidia wafungwa Waislamu mwaka 2017 unaoitwa Muslim Prisoner Support Project.
Now Rahim is the one who is merciful all the time.
Hivi sasa mradi umekuwa na sasa unasaidia magereza 12 katika nchi nzima kupata watu wa kujitolea kwa kuongoza sala za Ijumaa na elimu ya Kiislamu.
Muslim Prisoner Support Project is about helping
Mradi wa Muslim Prisoners ni wa kuwasaidia Waislamu wote wa nchi nzima kwa mahitaji muhimu kama sala, elimu na mengine. Pia tunawaunganisha na mashirika yanayowasaidia kisheria kama vile wanasheria wa Kiislamu.
Mfungwa Sean Dayson ambaye alibadili dini na kuwa Mwislamu mwaka jana anasema anashukuru sana kwa huduma hizi.
It's been really helpful for me being a new Muslim.
Imekuwa ni msaada mkubwa kwangu, haswa kwa vile mimi ni Mwislamu mpya. Naweza kujiunga katika sala ya Ijumaa na napata vitabu ili kuniwezesha kujifunza zaidi kuhusu Uislamu.
Wafanyakazi wa kujitolea pia wanasema wanajisikia vizuri kusaidia katika programu hii.
And I've done some khutbahs in the past.
Nimefanya mafundisho katika siku za nyuma. Sikujua programu hii ina nini haswa, lakini niko tayari kutoa mafundisho na kusaidia zaidi.
Gereza la Arlington County linasema wafungwa 100 mwaka jana walishiriki katika mfungo wa Ramadhan. Wafungwa na waandaaji wa mradi wanasema wana matumaini kuona mradi huu utapanuka zaidi katika magereza mengine hapa nchini Marekani. Aida Isa, VOA, Washington DC.